Nampatanisha mwanamke huyu na upako wa hela. Pesa aliyoshika mkononi imebeba nguvu ya ufunguo wa kwenda kufungua uchumi wake. Mara ya kwanza, mara ya pili, ndio. Kaeni tu karibu naye, ndio huyo tayari anapokea, ndio huyo tayari anapokea. Mikono yake itamiliki. Ndio huyo tayari, ndio huyo tayari. Kaeni tu nyuma yake mumzuie, ndio huyo. Ikamiliki pesa na sio pesa ndogo. Mikono hii utashika pesa, utafanya maendeleo, utaona maendeleo ya hizo pesa, hutaendelea kuzuiliwa tena. Mara ya kwanza, mara ya pili, na amuru hiyo mikono ipokee nguvu ya kushika pesa. Ndio hiyo, ishike pesa na kufanya maendeleo. Haijalishi mapepo yaliyoachiliwa ya kwamba utashika pesa itayeyuka, utajua utakapoenda. Haijalishi maneno yaliyotamkwa. Nikiwa nazungumza naona mikono yake ilisokotewa sana, na nikiwa naongea sasa hivi hiyo mikono inawaka moto kupitia hiyo pesa sana iliyosokotewa kwenye mikono, ya kwamba kila atakayeshika kitakufa kwa jina la Yesu. Pepo uliyeka mfumo wa sanda kwenye hiyo mikono yake na kuwapesha ondoka, unayeua uchumi wake, toka, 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 toka. Ile pesa kama ameitupa, mshikizieni kwenye mkono. Shataraba koriamanda reke shataraba. Kama ametupa ile fedha, mshikizieni kwenye mkono. Kuna kitu ambacho Mungu anataka afanye. Nahisi imedondoka hapa, ndio hii hapa. Mshikizieni kwenye mkono wa kulia. Shataraba. Hiyo pesa unajua ilichobeba, mmemtenga na pesa. Ni mtu ambaye alikuwa amebeba nyota ya kufanya biashara kubwa tangu alipozaliwa. Ni mtu ambaye alikuwa amebeba nyota ya kufanya biashara tangu alipozaliwa. Alizaliwa na nyota, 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 nyota ya kufanya biashara. Na achilia radi za moto kwenye mikono mlio msokotea sana kwenye mikono, kwa sababu hata alisema siku akibarikiwa atakuwa anatoa. Walipoona moyo wake wa utoaji, wakapambana, wakafunga malango, wakaua ile nyota. Hiyo sanda kwenye mikono, hiyo sanda ya kipepo haya, hiyo mikono iwake moto mara ya kwanza, iwake moto, iwake moto, iwake moto, iwake moto, iwake moto, iwake moto. Walianzia kufunga mkono wa kulia, chomoka, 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 chomoka. Huyo anayetumia mikono yako kupata faida, kwa jina la Yesu, toka. Huna uhalali, pelekeni kule ndani ukamwombee. Fungeni mikono. Bwana Yesu asifiwe. Saidia kumpigia Yesu makofi. Kuna mwingine anataka hela? Sema fire. Sasa ni zamu ya atakaye niletee hela nimbariki upako wa hela. Kama nasikia uniletee hela hapo leta. Na mkamate vizuri huko ndani asije akamwona mtu meko. Kaanza kuita soda soda. Nani nibariki hela siku ya leo? My God Christ. Njoo rafiki yangu. Mkono huo ninatoa tamko la kinabii juu yako. Naruhusu nguvu kuanzia sasa kwenye mikono ya kwamba nenda kamiliki na kutawala. Naashiria upako kwa mara nyingine, naashiria upako wa fedha, naashiria upako wa fedha, naashiria upako wa kumiliki na kutawala. Ninaruhusu nguvu ya kumiliki na kutawala katika mikono yako. Mungu anaona moyo wako ulivyo na kiu ya utoaji. Kama ulivyo na kiu ya utoaji, umeipanda mbegu hii, na tamka kumiliki na kutawala kwenye mikono kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Pesa ikawe kama ufunguo wa kufungua malango yako ya pesa. Mwaka 2024 ukawe ni mwaka ambao umeuanza kwa pesa kupanda mbegu katika madhabahu hii. Nenda kamiliki na kutawala. Shakarabasiki. Natoa tamko kwenye mikono ya kwamba kama ulivyopanda mbegu hii katika madhabahu, nenda kamiliki na kutawala, na ruhusu kumiliki kwako na kutawala. Hakuna kupingwa kwa jina la Yesu, hakuna kupingwa kwa jina la Yesu. Mikono hiyo utashika pesa, na amuru pesa yote iliyozuiliwa mahali popote pale kupitia sadaka uliyoitoa, pesa iliyozuiliwa, pesa uliyotengwa nayo, na amuru kuanzia sasa mikono yako ifunguliwe sasa, mikono yako ifunguliwe.
Nenda kaanze mwaka huo kwa kumiliki na kutawala. Utashika pesa ndogo, itakuwa sababu ya pesa nyingi kuja kwako. Uliyoitoa imefanyika kama ufunguo wa kufungua malango ya pesa nyingi kwako. Hakuna hasara wala roho ya ukiwa. Nenda kamiliki na kutawala. Shataraba shikiriba mandarabashiti rekeshiti mandarabako. Natoa tamko la kimungu sahihi, natoa tamko la kimungu sahihi. Nenda kamiliki na kutawala. Umeanza huu mwaka kwa kutoa pesa madhabahuni, basi naamuru ya kwamba pesa zitakutembelea. Utaishiwa pesa kwenye